Katika taarifa za KTN leo, ikiwa zimebakia tu saa chache kabla ya kwetu sisi hapa Kenya kuuaga mwaka huu 2013, lakini kwingineko huko Australia wameshauaga mwaka na kuukaribisha mwaka wa 2014. Nitaweza kukujuza hayo yote na mengine mengi katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tupate vidokezo.
Watahiniwa wa kike wang'aa katika matokeo ya darasa la 8 mwaka huu.
Kwa shule mwalimu aliniambia ninunue vitabu zingine, but niliona kama sitanunua kwa sababu hakuna pesa.
Baada ya likizo, wazazi waanza kugharamikia mahitaji ya muhula wa kwanza shuleni. Jamaa buni vidhibiti mwendo ili kusaidia kupunguza ajali za barabarani. Na michezoni, kutana na jamaa kutoka Uganda ambaye aliingia Iten kama fundi wa pikipiki na kisha kujitosa katika ulingo wa riadha.
Naitwa Mashirima Kapombe, karibu. Matokeo ya darasa la 8 mwaka huu yametolewa hii leo na kuwapa tabasamu wanafunzi wa kike ambao mwaka huu wamewapiku wenzao wa kiume. Wanafunzi wa kike wameongoza kwa asilimia 58.3 katika orodha ya wanafunzi 10 bora katika mtihani wa KCPE mwaka huu. Wasichana 7 walishikilia nafasi za juu huku wavulana wakiridhika na nafasi 5. Akitangaza matokeo hayo, Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi ametoa wito kwa wazazi haswa wanaokatiza masomo ya wanao wa kike kuzingatia elimu yao kwanza. Lofty Matambo ana maelezo zaidi.
Kinyume na ilivyo kawaida, wanafunzi wa kike waliwapiku wenzao wa kiume katika matokeo ya darasa la 8 mwaka huu.
Pia asante, asante, asante sana.
Ni matokeo yaliyoshuhudia wanafunzi wa kike wakijishindia nafasi 7 za wanafunzi bora mwaka huu dhidi ya wenzao wavulana waliotosheka na nafasi 5 tu katika kitengo cha 10 bora nchini. Hii ikiwa ni ishara tosha kwamba mtoto wa kike amejikakamua kuona mstari wa mbele kinyume na miaka ya kale.
Number one, Kimtai Brian, male, 444 points from Stewart's Light School, Nandi County. Brian tied with another student, a female note, eh? Otieno Akoth Dafin from Golden Elite Premier, Kisumu County. The third top candidate, a female by the name Mpekedo Unita Riziki, 442 points from Kathigiri B in Meru County.
La ziada ni kwamba idadi ya wanafunzi wa kike waliojisajili kufanya mtihani huo ilipanda hadi 413,390 ikilinganishwa na 399,310 ya mwaka 2012.
The gender parity, and this is key, now stands at 49.2% for girls and 50.8% for boys, which is the closest we have seen towards achieving gender parity in KCPE examinations.
Aidha, katika kitengo cha wanafunzi 100 bora, wasichana waliofuata wenzao wavulana unyo unyo, kuna takriban wasichana 47 bora kati ya 100 na wenzao wa kiume wakishikilia nafasi 68. Kati ya kaunti zote 47 nchini ni kaunti 18 zilizoorodhesha idadi kubwa ya wasichana waliofanya mtihani huo kuliko wavulana. Na hili lilimtia shaka Waziri Kaimenyi na kumbidi kutoa changamoto kwa kaunti nyingine.
In these counties, I'm just kindly appealing to you to put in place all possible measures to ensure that in these schools, all girls of school-going age Are enrolled and remain in school. See, the commitment of the Jubilee government is to ensure that our children remain in school until they're 18 years. For obvious reasons. They will have matured, they will not be married too early, because if you are married at the age of 13, to be a mother at the age of 18 is a Herculean task.
Kaunti zilizosajili wanafunzi wa kike zaidi kuliko wa kiume ni pamoja na Nyandarua, Nyeri, kaunti ya Kirinyaga, Kiambu, Machakos, Kitui, Embu, kaunti ya Meru, kaunti ya Makueni, Tharaka Nithi, Nairobi, Trans Nzoia, kaunti ya Uasin Gishu, Kericho, Nandi, Bungoma, kaunti ya Kakamega na hatimaye Vihiga. Lofty Matambo, KTN Leo.
Watahiniwa wa darasa la 8 watapata hati za awali za matokeo ya mtihani wa darasa la 8 siku 7 kuanzia leo. Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi ametangaza kuwa wizara hiyo imeanzisha mfumo mpya utakaowawezesha wanafunzi kupata hati hizo wanaposubiri vyeti vyao. Shughuli za kuwasajili watahiniwa wote katika shule za upili itazinduliwa tarehe 14 mwezi ujao. Mary Kilobi alihudhuria mkutano wa leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE mwaka 2013 yametangazwa. Takriban wanafunzi 840,000 waliofanya mtihani wao wakipata fursa ya kujua hatima yao. Akitangaza matokeo hayo katika makao makuu ya Baraza la Kitaifa la Mtihani KNEC, Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi alisema kuwa licha ya changamoto zilizoshuhudiwa shuleni mwaka huu, matokeo yalikuwa mazuri ikilinganishwa na mwaka 2012.
The number of candidates with 251 marks and above were 417,483, representing 49.71% of the total candidates who took the examination. While in 2012, the number of candidates with 251 marks and above were 416,900, representing 51.35% of the total candidates who took the examinations.
Hata hivyo, visa vya udanganyifu katika mitihani viliongezeka.
1,576 out of 839,759 candidates, representing 0.1% of the total candidature, were involved in examination irregularities.
Kuhusiana na suala la vipakatalishi, Kaimenyi alisema kuwa serikali imejitolea kufanikisha mradi huo mwakani.
Laptops will be delivered to schools in the first quarter of 2014.
Naye mkurugenzi mkuu wa KNEC Paul Wasanga aliwahimiza wazazi kuwasaidia watoto kufanikisha safari yao ya elimu.
The cohort that joined Standard 1 was close to 1.2 million, and that means some of them might have either repeated or left. And this is an important thing that parents need to sustain their children in school, because this is free primary education and no child should actually drop out of school.
Baada ya matokeo kutangazwa, sasa mchakato wa kuwachagua wanafunzi kwa ajili ya kujiunga na kidato cha kwanza utazinduliwa mnamo tarehe 14 mwezi Januari. Matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE yametangazwa hii leo, na matokeo hayo yameashiria kwamba wanafunzi wa mwaka huu wamefanya vyema kuliko mwaka jana, licha ya changamoto ambazo wamepitia, mkiwemo mgomo wa walimu ambao ulikuwepo kwa siku 23 pamoja na kufungwa kwa shule kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao uliendeshwa mwezi Machi tarehe 4. Mimi ni Mary Kilobi, KTN Leo.
Mtazamaji, ni hongera kuu kwa wanafunzi wote ambao wamefanya vyema mwaka huu wa 2013 katika mtihani wa KCPE.
Hivi sasa mtazamaji, tupate matokeo kamili ya wanafunzi, shule na kaunti bora zaidi mwaka huu. Tukisalia na hayo basi, ilikuwa shangwe na densi katika shule zilizofanya vyema katika mtihani wa darasa la 8 mwaka huu, huku wanafunzi waliopata matokeo bora wakijumuika na walimu na wazazi wao kwa sherehe. Kimutai Brian kutoka kaunti ya Nandi ndiye mwanafunzi bora mwaka huu akiwa na alama 444, na Zipora Karani alikutana na baadhi ya wanafunzi hao waliofanya vyema katika mtihani huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kimutai Brian, mwanafunzi bora kutoka kaunti ya Nandi, ndiye mwanafunzi bora mwaka huu baada ya kupata alama 444 katika matokeo ya mtihani wa darasa la 8. Kimutai ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule ya Stewart's Light alijumuika na walimu, familia pamoja na marafiki kusherehekea matokeo yake bora. Katika shule ya msingi ya Kadhigiri B Meru kulikuwa na shangwe tele ya matokeo mema ya Mpekethu Yunia Riziki aliyeorodheshwa katika nafasi ya 3 nchini kwa kupata alama 443. Hii ni shule iliyotuzwa kwa kupata matokeo bora mwaka uliopita. Na katika kaunti ya Nairobi, katika shule ya msingi ya St Mary's eneo la Ruaraka, Roysambu, ilikuwa furaha kwa Koskei Jonathan Kipkirui ambaye alipata alama 442 na kutangazwa mwanafunzi bora katika kaunti ya Nairobi na mwanafunzi wa 3 bora kitaifa. Na katika shule ya msingi ya Kevin iliyopo eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, nyimbo za sifa zilitanda kote, kwani shule hii ilipata wanafunzi wawili kutoka kaunti hiyo, Junior Mtemwa na Kimatu Titus walichukua nafasi ya kwanza kwa alama 432. Katika kaunti ya Nakuru, Makle Kina kutoka shule ya msingi ya Molo Academy aliorodheshwa kuwa bora kwa kupata alama 438.
Katika kaunti ya Laikipia, wenyeji walimiminika katika shule ya msingi ya New Life Academy Nyahururu kutoa pongezi zao kwa Elvis Wanjohi Karungari aliyetangazwa mwanafunzi bora katika kaunti hiyo kwa kupata alama 433. Cha kushangaza ni kuwa baraza la mtihani nchini lilikuwa limesusia kumsajili mwanafunzi huyo kwa kigezo kwamba umri wake ulikuwa mdogo mno. Mnara Junior Academy katika kaunti ya Garissa ilipata wanafunzi wawili bora mwaka huu. Hussein Hassan alipata alama 416 na Salma Sirat Aden ambaye ni mwanafunzi bora wa kike kutoka kaunti ya Garissa alipata alama 410. Nyimbo za shangwe pia zilisikika katika kaunti ya Nyeri ambako Degwa Joy Wambui alitangazwa mwanafunzi bora katika kaunti hiyo kwa alama 439. Wanafunzi wote waliahidi kutia bidii masomoni hata zaidi ili kutimiza ndoto zao maishani.
Mtihani wa KCPE huwa na mambo mengi hutokea na unaweza kujipata katika nambari yoyote, so kwa hivyo nilifurahi na kumshukuru Mungu.
Kampuni kwa wale makampuni kama Google, makampuni kama hayo ndio naweza hata mimi ningependa kuanzisha kampuni kama hilo.
Hard work pays, that is my motto. I do it daily, but I believe that no man is an island. I have a lot of friends that have helped me, and it's because of them I'm right here right now.
The teachers, the rest of Mr. Mwasia, Teacher Big, and his group for giving me courage and ensuring that we studied hard.
I'd like to be a neurosurgeon in future, and I thank God and the family support, and I've really worked hard.
That I scored my target, I hit my target, and the results, when I received them, I could not even believe. I did not expect to be number one because
Wanafunzi waliotamba zaidi mwaka huu ni wa kike.
I was seated on the floor, then I just jumped. I was happy. I was happy. I was happy.
I'm thanking my parents for paying the school fees, the teachers for being with us throughout the year and encouraging us.
First of all, God, and the support of my parents, my teachers.
Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Ni furaha kuu kwao na hongera ambao wameukaribisha ama wanaukaribisha mwaka mpya na ushindi. Kwingineko, wazazi kote nchini wameanza kumiminika madukani kununua vifaa vya shuleni wakisubiri shule kufunguliwa wiki ijayo. Lakini hata wanapofanya ununuzi huo, wengi wananung'unika kuwa bei za bidhaa na hata gharama inawalemea katika mwezi huu unaokuja wa Januari. Kama alivyobaini Agnes Penda, kunao wazazi ambao hawataweza kununua vitabu ama sare za shule kufuatia mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na hali ngumu ya maisha. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali, tuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno kiokote. Neno hili lina maana sawa na yatima. Mfano katika sentensi: kufuatia ajali iliyotokea jana, mtoto yule amebaki kiokote.
Karibu mtazamaji, tuelekee katika lile swala ambapo tulikuwa tumekuahidi hapo awali kuwa tutakuletea taarifa za matukio ya mwaka wa 2013, na hivi sasa naweza kuletea taarifa hiyo ambapo leo hii tunaangazia masuala ya siasa mwaka huu wa 2013 iliyoandaliwa naye Zubeida Koome.
Umekuwa mwaka ambao umeshuhudia mengi katika ulingo wa siasa. Kilichokuwa na mvuto mkubwa hata hivyo ilikuwa ni uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Machi mwaka huu. Kinyang'anyiro hiki kilivutia jumla ya wagombezi wa urais 8, na tofauti na chaguzi za awali, wagombezi wote walilazimika kujitosa uwanjani pamoja na wagombea wenza wao. Tofauti nyingine kuu iliyojitokeza pakubwa katika uchaguzi huu ni kuwa tofauti na awali ambapo wapiga kura walimchagua tu rais na mbunge, mwaka huu walilazimika kumpigia kura rais, mbunge, gavana, seneta, mwakilishi wa wanawake na mwakilishi wa kaunti. Kwa mujibu wa sheria, masharti yaliwekwa kwa wagombezi wote wa kiti cha urais, kwani kwa yeyote kutangazwa mshindi katika kiti hiki alihitajika kuvutia 50% ya kura na moja ya ziada na kupata uungwaji mkono wa 25% katika kaunti 24. IEBC iliandikisha jumla ya wapiga kura milioni 14.3 na Uhuru Kenyatta kuibuka mshindi kwa kura milioni 6.17 ambayo ilikuwa 50.51% ya kura na uungwaji mkono katika kaunti 33. Tarehe 9 mwezi Machi, rais akakabidhiwa cheti cha ushindi na tume ya IEBC. Ushindi huu haukupokelewa kwa urahisi na mahasimu wake wa siasa na kesi kuwasilishwa mahakamani kupinga ushindi huo. Mahakama ya juu hata hivyo ilitupa nje kesi zote, na tarehe 9 mwezi Aprili Uhuru Kenyatta na William Ruto wakakabidhiwa rasmi mamlaka. Ushindi wa wawili hawa haukutarajiwa na wengi, hasa ikizingatiwa kwamba wanakabiliwa na kesi katika mahakama ya ICC. Naibu Rais William Ruto aliwashangaza wengi pale alipofika mbele ya majaji wa mahakama ya ICC tarehe 10 mwezi Septemba mwaka huu, kwani ilikuwa mara ya kwanza katika historia kwa naibu rais aliye mamlakani kushtakiwa mbele ya mahakama hiyo.
I firmly believe in my innocence, and secondly, that I believe in the rule of law.
Yeye sawa na mwanahabari Joshua Arap Sang wamekuwa wakihudhuria vikao vyote. Jumla ya mashahidi 8 walifika mbele ya Trial Chamber 5A kutoa ushahidi dhidi ya Ruto na Sang, na wote walipewa ulinzi na mahakama. Vikao vya kusikiliza kesi hiyo vitarejelewa tena tarehe 13 mwezi Januari mwaka ujao.
I have submitted to the jurisdiction of this court when required and will, without any fear of contradiction, do so in the future.
Kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta pia ilitarajiwa kusikilizwa mwaka huu, lakini tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka huu majaji wa Trial Chamber 5B walikubali ombi lake na kuahirisha vikao hivyo hadi tarehe 5 mwezi Februari mwaka ujao. Kiongozi wa mashtaka wa ICC Fatou Bensouda hata hivyo ameiomba mahakama kuahirisha vikao hivyo hata zaidi, akisema hana ushahidi wa kutosha kuendesha kesi hii. Hatua hii haikupokelewa kwa urahisi hasa katika ulingo wa siasa.
Tumeandika barua chini ya mwenyekiti wetu hapa, yuko hapa, tukasema mambo ya Kenya muache.
In case the judges grant the prosecutor's request, the court may inform the Assembly of 122 states parties of the non-cooperation, for this assembly to take any appropriate measure to ensure Kenya's full cooperation with the court.
Kesi hizi zilivutia sikio la baadhi, hasa Jumuiya ya Africa. Mataifa haya yakipendekeza kuwa rais na naibu wake wasihudhuria vikao na badala yake wawakilishwe na mawakili wao ili waweze kutimiza majukumu ya kiserikali. Walipata pigo mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na afueni kupitia mataifa wanachama wa mkataba wa Roma. Kinachosubiriwa ni kuona iwapo majaji husika watawaruhusu kuwakilishwa na mawakili. Kilele cha siasa mwaka huu hata hivyo kilikuwa sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya uhuru. Jumla ya marais 14 kutoka bara Africa walihudhuria sherehe hizi ambazo ziliandaliwa katika uga wa Kasarani. Rais pia alipandisha bendera na kupanda mti katika bustani ya Uhuru Gardens. Ahadi aliyotoa kwa mwananchi ni ile ya amani, utangamano, utawala bora na uhusiano mwema baina ya Kenya na mataifa mengine ya Africa. Ndio yamekuwa matukio makuu katika ulingo wa siasa mwaka huu.
Na kutakia mwaka mpya wenye fanaka. Mimi ni Zubeida Koome.
Wazazi. Mtazamaji, mbali na siasa, kuna vituko vya mwaka 2013, vingine vya kuchekesha na vingine vya kusikitisha. Ni vituko ama ulimwengu na malimwengu ya mwaka wa 2013.
Mapenzi ni kidonda na ni kidonda alichopata Milton Mwakio baada ya kutuhumiwa kuchovya kibuyu kisicho chake.
Nikamchapa makofi, nikamtoa hapa kwa nguvu hapa.
Si ni ngumi, ndugu yangu.
Nikasikia akanipiga nalo hapa.
Ni kizaazaa kilichotokea mtaani Barsheba mjini Mombasa baada ya mwanamume huyu kumshambulia mzee Mwakio kwa kulima shamba lake akiwa hayuko. Mwingine alikuwa kotini na lake lilikuwa kumsamehe mkewe aliyepanga kummaliza. Wakiwa wamevaa miwani za kufanana, penzi lao halikuonekana kutingishika na mashtaka yote dhidi ya mkewe yalifutiliwa mbali na kuondoka katika gari moja. Mahakamani hakukosi vioja, na katika mahakama hii mjini Malindi, mbuzi alifika kudai haki yake.
Ananiangalia mimi kwa juhudi ya kumlisha.
Ombi la msamaha la mwanamume huyu halikuonekana kumgusa jaji, kwani alipata kifungo cha miaka 10 kwa kumchafua mbuzi huyu. Macho yake yaking'aa kana kwamba anaelewa haki imefanyika. Kuku huyu hakuwa hai kuona haki ikitendwa baada ya mzee huyu kumchafua, mikono ikiwa pamoja, labda kwa maombi kuwa atapata msamaha, na macho yakielekezwa chini kwa aibu, mbali na waliomshangaa ndani ya mahakama ya Nyeri. Ushirikina haukosi katika baadhi ya maeneo ya pwani na mjini Kilifi. Mzee Karisa Gundi alituonyesha jinsi ya kujikinga.
Ninataka unizuie kabisa, sina ubaya na mtu, mkubwa rafiki, mdogo rafiki, lakini mwenye kuniwazia mambo mabaya akianza kuja katika mlango wangu, mimi niamke aje anikute nimeketi.
Siri yake ikiwa hirizi ya kumkinga mwenyewe dhidi ya wanaomtakia mabaya.
Naitwa Mashirima.
Haya be mimi Karisa Gundi na kulasha kihi cha Mashirima.
Na tukagundua kuwa hirizi hizi zinaweza kukufungulia milango mingine kama ulidhani imefungwa.
Wasichana hutaka bwana, mabwana nao wakataka wasichana. Wakiingia hapa, kiwa alikuwa akipingwa, ndapewa mkono vizuri sana.
Walioonekana kuhitaji kinga zaidi mwaka huu ni wenye maduka, kwani kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa, baadhi ya wananchi walitafuta mbinu za kusukuma maisha.
Nimepatikana nikiiba
Ukipatikana ukiiba nini?
mafuta. Nini walileta ninunue dawa, wakakuja wakaiba mafuta wakiwa wawili.
Na wewe ni wa wapi?
Mimi ni Wanjoro.
Hawa walipewa mabango kuonyesha waliokuwepo kazi waliokuja kufanya hapa, lakini hawa hawakuwa wezi wa njaa. Video hii ya CCTV ikaweka wazi wizi wa vifaa vya kielektroniki vilivyojumuisha simu, runinga na tableti. Makaburi huogopewa na wengi, lakini wanne hawa hawakuwa na uoga wa kusumbua maiti. Kichapo walichopokea kwa kuibia maiti kilitoka kwa walio hai ambao walionekana kukerwa na shughuli zao za kuchocha waliolala, lakini wenyewe wakasema kuwa umati uliwaelewa vibaya.
Mimi niliitwa tu na vijana wenye walisema wamepata treasure box, ati waone wachimbe kama watapata vitu ya chairman.
Walichokuwa wakikitafuta hawakukipata, lakini siku zao 40 zilitimia.
Kerese Ndorono, ni mi dada yako Kitinda. Mi nakwambia utufungulie barabara tuende, hata si tutakufuata, si tutakaa duniani.
Hatimaye mfu akakataa kuaga huko Eldoret,
Baka angalia madada zake, angalia maanti zake, angalia baka mashemeji zake wote. Mwenyezi Mungu, sababu ni wewe ndio unafunguanga kila njia. Hebu fungulia Orono aweze kufika salama.
na kila gari aliloingizwa Likikwama. Na baada ya vuta ni kuvute, ikabidi aondoke, jinsi tunavyoaga mwaka huu na kuukaribisha mwaka ujao na vituko vyake. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Na sasa turejelee taarifa ya hapo awali ambapo wazazi kote nchini wameanza kunung'unika kuhusiana na kununua vifaa vya shuleni ambavyo bei yake iko juu sana. Lakini hata wanapofanya ununuzi huo, wengi wanasema kuwa gharama inawalemea mwezi huu wa Januari. Agnes Penda alikutana na baadhi ya wazazi hao ambao wanasema kuwa vitabu na sare za shule haswa ndio zimeathirika zaidi na mfumko wa bei za bidhaa.
Karibu nyumbani kwa Melissa Otieno katika mtaa wa mabanda wa Kibera.
Fungue nayo shule, alafu nitajipanga, nitakubuyia ingine.
Hapa yeye na wanawe saba wanakagua sare za shule, hasa za wale walioko shule za msingi. Sare zilizofupi mno na hata zilizoraruka na nyingine kuchakaa. Na hata vitabu alivyotoa mezani si vya kumpa mwanafunzi hamu ya kurudi shuleni, vyote vimezeeka. Kulingana na Melissa, hizi ndizo sare watakazovaa wanawe wanne walioko shule ya msingi. Licha ya kuchanika kiasi hiki, anasema hana uwezo mwaka huu kununulia sare mpya.
Wataenda tu na uniform ambayo walienda nayo last year.
Gharama ya kuwapeleka wanawe shuleni imemlemea kiasi cha kutoweza hata kuwanunulia vitabu.
Nimesha tembea kwa marafiki zangu, wengine wameshanipatia ma textbooks zenye watoto wao waliwacha juu kuna wengine wanaweza kwenda kununua. So wengine wameshanipatia vitabu zingine, lakini zingine bado nimekosa. So nitajaribu niende niongee na walimu because siwezi kununua hizo vitabu zote na uniform.
Melissa anapopanga mikakati ili wanawe wasome jijini, tunakutana na wazazi walio katika pilkapilka za kununua sare na vitabu vya wana wao. Maduka ya jumla na sare yamesheheni wazazi walioamua kuraukia shughuli hii, pengine kuepuka msongamano. Saa chache kabla kufunga mwaka 2013, tayari wazazi wamehangaikia mwaka 2014 madukani kutafuta bidhaa za shuleni. Tayari wanasema bei ziko juu mno kwao. Wengi wanadai hali wakati huu ni ngumu mno, hasa kufuatia ongezeko katika bei za bidhaa. Bidhaa za shuleni hazijasazwa baada ya kuongezea ushuru maarufu kama VAT, na hasa baada ya kutumika kwa fedha katika msimu wa likizo.
Nimenunua kidogo kwanza juu watakuwa na changes zingine kwa shule, hujui wataitisha vitabu gani. Haya, nini fees wameongeza.
Bei ni balaa. Kwanza ukianza na textbooks. Textbooks zimepanda. Unapanda, for example, like kitabu kama ya social studies class 5 or class 4, it's almost 680. Na ile book mtoto atatumia tu mwaka mmoja, ushamalizana naye.
Na ikizidi karo za shule zinakodolea macho, wanatabiri kuwa maisha ya Januari hayatakuwa rahisi kwao, na hata maswala ya starehe kama kununua vijisanduku vya dijitali kwa televisheni yatawekwa mbali.
So such like things, they are like a luxury in the house. Yeah. If I want to listen to news, go back to radio. Listen to news on the radio.
Wazazi wanalia kupunguziwa mzigo wa gharama mwezi huu. Agnes Penda, KTN Leo.
Kutokana na ongezeko la ajali za barabarani nchini, jamaa mmoja katika kaunti ya Nyeri ameamua kuunda vidhibiti mwendo vitakavyosaidia kupunguza ajali hizi. Kulingana na jamaa huyu, tofauti na ilivyo sasa, vidhibiti mwendo alivyounda haviwezi kufanyiwa marekebisho na madereva ili kuongeza kasi. Carol Nderi alikutana na jamaa huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wengi kutoka kaunti ya Nyeri walimpuuza jamaa huyo alipoanza kuunda vidhibiti mwendo almaarufu speed governors na kushuku iwapo alikuwa na uzoefu, maarifa na tajriba ya kujitosa katika teknolojia hii. Lakini Wambugu Nyamo kutoka Othaya ya Nyeri ameibuka kama mwanateknolojia shupavu na wateja ambao huzuru karakana yake eneo la King'ong'o humsifu kwa kazi yake.
Most people didn't believe That a local company can make good governors, but you have been able to outcompete most of the imported governors.
Alivyoeleza KTN, Nyamo ambaye ni mkurugenzi wa Ecas Technologies aliamua kuunda vidhibiti mwendo ambavyo haviwezi kubadilishwa, namna wamiliki wa magari siku hizi wanavyohadaa watu kwa kuharibu vidhibiti hivi ili magari yaendeshwe kwa kasi zaidi. Ukijaribu ujanja, gari linajizima.
The challenges that we found in the market where people were interfering with speed governors and how they were working, we have been able to come up with speed governors that are hard to interfere with. Actually, they are called fail-safe governors that are hard to interfere with. And we have also been able to come up with recording devices. And these recording devices, they are able to record speed of the vehicle in every 15 seconds and store that data. And we can store that data for as long as 1 year.
Kwa mujibu wa mwanateknolojia huyu, sababu kuu za ajali za barabarani ni tatu: dereva kukosa kumakinika, gari kuwa bovu, hali mbaya ya anga na kadhalika. Asilimia kubwa anasema inasababishwa na madereva.
Is monitoring on road the behavior of all vehicles, because there is a misconceived idea that matatus are number 1 killers on road. You look at records and you'll see actually matatu is number 3 killer on road. The biggest killer on road is actually the private vehicle.
Vifaa ambavyo pia vinapima kasi, na Bwana Wambugu Nyamo anasema hakupata lepe la usingizi hadi pale alipoboresha teknolojia hii ya vifaa hivi.
And it took me long for people to believe that I can produce good governors. But over time, people came to learn that our governors are not only quality, but they are very durable.
Kwa wale wenye mazoea ya kuwahadaa Wakenya na kutumia ujanja kubadilisha vidhibiti mwendo, basi mmeonywa, siku zenyu zimehesabiwa. Na Bwana Nyamo anatumai kuwa serikali itakumbatia matumizi ya vifaa hivi mahususi ili kupunguza ajali za barabarani. Carol Nderi, KTN, nikiwa katika kaunti ya Nyeri.
Karibu tena mtazamaji katika taarifa za KTN leo. Hivi sasa nakupeleka moja kwa moja kwa Masi Kandie ambaye yuko mjini Eldoret ambapo kuna hafla ya kuaga mwaka. Masi Kandie, tueleze zaidi.
Asante sana Mashirima Kapombe. Mtazamaji, tunakuja kwako moja kwa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu County inayojulikana kama City of Champions. Lakini leo City of Champions inasherekea, inakaribisha mwaka mpya kwa wanasema in style. Tuko hapa na waimbaji maarufu. Mwimbaji wa kwanza ambaye tutazungumza naye ni Esther Wahome kutoka hapa nchi yetu ya Kenya, tukisherekea miaka 50, na kando yake tuko naye Upendo Nkone, karibu sana Kenya, kutoka Tanzania. Esther, tunatarajia nini kama Uasin Gishu County?
Tunatarajia mambo makubwa, mambo makubwa kwa watu wakubwa, na tunaposherehekea miaka 50 ya nchi yetu kuwa huru, pia tunamshukuru Mungu kwa hii concert. Tunataka tuvuke mwaka kwa style, tukimtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Na hii ni concert ya maana sana, itakuwa kubwa sana. Huwezi kuwa Eldoret tukose kuwa kwa hii concert. Tutakuwa na Daddy Owen, Emmy Kosgei, Alice Kamande, Mbuvi, mimi mwenyewe na pia rafiki yetu sana kutoka Tanzania, Upendo Nkone. Na tunashukuru sana, labda Nkone atuambie ametuletea magani kutoka Tanzania.
Ndio, tueleze.
Nimewaletea upendo wa Yesu, upendo wa Yesu wanizunguka, ndio nimewaletea huku na huku, kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Pia nimewaletea usifurahi juu yangu.
Unaweza tuimbia hiyo kidogo ndio wasikie wakuje.
Usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Iko hapa.
Asante sana, labda utuimbie wimbo yako pia mmoja hivi, pia unajua wananchi wasikie na wajue ni nini watakosa, wale wanaweza kuja wafike.
Kweli kabisa. Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa nchini yetu Kenya, kuna dawa Eldoret, usikose.
Asante sana, asanteni sana. Sauti nyororo ningeimba lakini sitaki watu wakose kukuja hapa.
Sawa sawa.
Asanteni sana. Mashirima Kapombe, umesikia sauti hizo nyororo sana. Wakaaji wa Eldoret najua haoni wakifika hapa. Nitakupeleka mtazamaji moja kwa moja mpaka kwa mwenzangu Mashirima Kapombe kule Nairobi. Asante sana.
Basi kama ulikuwa hauna mpango huo wa kuaga mwaka huu wa 2013, kama uko Eldoret usikose kuhudhuria hafla hiyo. Usiende mbali mpenzi mtazamaji, nitarejea katika muda usio mrefu na taarifa za spoti. Kujitosa katika ulingo wa riadha, ila alikuja kama fundi wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Mwanahabari Victor Ogale kwenye taarifa ifuatayo anatuelezea jinsi Akireo alivyojitosa kwenye ulingo wa riadha licha ya kuwa fundi.
Wakati Segirinya Akireo aliwasili nchini Kenya kutoka Uganda, jukumu lake lilikuwa kuunda pikipiki. Mfanyi biashara kutoka Uganda Ramadhan Matovu ndiye aliyemleta Isegirinya mjini Iten baada ya yeye kuja Kenya mwaka wa 1999 na kuona kuwa mafundi wa pikipiki walikuwa wachache.
Shida yenye tulipata hapa ilikuwa hakuna wafundi, hakuna Mkenya anajua kutengeneza pikipiki. Ndirudi Uganda, nditafuta vijana kama waine.
Kila asubuhi akiwa kazini, Segirinya alikuwa akiona wanariadha wakifanya mazoezi na alidhania kuwa ni wanafunzi. Hata hivyo, baada ya kugundua kuwa alikuwa akitizama mbabe wa riadha duniani, alivutiwa kwenye riadha.
Nisema nitaanza very soon, nitaanza. Mzee mwenye kunileta nilimwambia hiyo message. Mwambia hiyo message, alikubali. Kukubali, alinipromote na viatu.
Mwanzoni mazoezi yalimlemea Segirinya, mzaliwa wa wilaya ya Masaka nchini Uganda, kando na lugha ya Kiswahili kuwa kizuizi, kwani alielewa Kiganda peke yake.
Kwetu hakuna Kiswahili. Utasubiri, lazima ujue Kiswahili. Nilisubiri 2012 mwezi wa April nilianza training. Ilikuwa si rahisi mani, ilikuwa ngumu.
Alianza kushikana na marafiki wengine wakimbiaje kutoka Uganda na Sudani. Alianza kukimbia, sasa ni mkimbiaji mzuri.
Mwaka wa 2012 alishiriki mbio zake za kwanza ikiwa ni Standard Chartered Marathon na mbio za MTN Uganda Marathon alikomaliza na nafasi 20. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 26 anampa shukrani nyanyake aliyemlea tangu utotoni na kumpeleka chuo cha anuwai.
Siwezi wacha kazi kwa sababu hiyo kitu inaitengeneza kila mali. Nyumba ya mtu nilipe, chakula ni kule, hata ni facilities ninunue.
Isegirinya Akireo ni mmoja wa maelfu ya wanariadha ambao hujitosa katika ulingo huo licha ya kuwa na changamoto chungu nzima. Victor Ogale, KTN Michezo.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kukushukuru wewe, na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi za leo za KTN Leo na mwaka huu wote, shukran sana na nakutakia mwaka mpya wenye heri na fanaka. Tukutane mwaka ujao panapo majaliwa. Usiku mwema.